Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Nchini Tanzania, vijana wengi ambao hawana ajira wameshindwa kuona fursa ya kujiajiri kupitia ufugaji. Pengine wamekuwa wakidharau kwa kuhisi kipato chake ni kidogo. Mpaka sasa mkazo mkubwa umewekwa katika ujasiriamali ambapo ndipo kulipo na fursa za watu kujiajiri. Christopher Deonice ni kijana ambaye amekuwa akifuga kwa miaka kadhaa sasa. Ingawa simulizi ya maisha yake inaogopesha, lakini anakiri sasa maisha yamebadilika kwa kiasi kikubwa.
Sisi tumeweza kupata manufaa makubwa sana kupitia ufugaji wa kuku. Ufugaji wa kuku ni ufugaji ambao unaweza kukupatia faida ya haraka sana. Mfano kama sisi tunafuga kuku wa wanyama ambao tunamfuga ndani ya mwezi mmoja tunamuuza. Lakini vile vile tunawafuga wale kuku chotara na wa kienyeji ambao baada ya miezi 3 tunawauza kama nyama. Lakini vile vile tunafanya shughuli za utotoleshaji wa vifaranga.
Ufugaji huu humuondoa mtu kabisa katika hali ngumu ya maisha, ingawa wengi wanakwama kwa kushindwa kuzingatia kanuni bora za ufugaji.
Mfugaji ili aweze kupata manufaa bora ni kuzingatia utaalamu ambao anapewa na wataalamu. Mfano kama sisi tunaweza tukasema tunafanikiwa kwa kiwango kikubwa kwa sababu vile vile sisi wanakikundi ni wataalamu wenyewe, alafu hatuna shughuli tofauti na ufugaji wa kuku, kwa sababu kuku ni kiumbe, ni kama mtoto mdogo, anatakiwa uangalizi wa mara kwa mara. Inatakiwa utumie dakika 15 kwa siku kuangalia kuku wako. Lakini watu wengi wanafeli katika ufugaji wa kuku, ile kwamba anakuwa na biashara nyingine na anawafuga kuku kwa mazoea, kwamba hana muda kutenga muda wa kwenda kuangalia wale kuku, hata kuonesha kama wana dalili za kuumwa au nini. Kinachofuatia ni kumwachia kijana wa kazi ndani ya wiki 2 bila kufuatilia wale kuku wake, na ndio maana watu wengi wanafeli katika ufugaji wa kuku.
Licha ya kufuga, wamekuwa wakichukua tenda mbalimbali za mayai kutoka nje na ndani ya mkoa wa Dodoma kwa ajili ya utotoleshaji. Hili ni jengo linalotumika kwa ajili ya uzalishaji huo, na kwa kuwa sote tunajifunza, nauliza.
Roda, bila shaka katika ziara ya kufika huku umeshuhudia ufugaji wa kisasa unavyofanyika bila shaka.
Ya, nimeshuhudia kwa kweli, na kama hivi tunavyoonyeshwa partition ya kuku wa stage moja hadi nyingine.
Kama mwandishi, kipi ambacho unajifunza?
Kiukweli kwa muda mfupi, ila nimejifunza vitu vingi. Unajua Sonyo, sisi tunafanya ufugaji huu ambao tunaofanya majumbani, sio kama huu hapa wa kuzingatia kifaranga tangu yai hadi kinapototolewa, stage zile za ukuaji, kuhesabu siku.
Ndio.
Kuna watu wengi ambao vijana hasa wanatamani kufuga. Hawa wanakwama wapi?
Vijana tunasema kwa sababu na mimi pia ni kijana, tunachosababisha kukwama ni kwamba vijana tunakuwa na mambo mengi, na wengi tunafuga kuku kimazoea, sio kwamba kufuga kuku kibiashara, kwamba yani ametoka nje amerudi hajarudi huwezi kufuatilia. Kwa hiyo tunasema kwamba ni ufugaji ambao watu wanakwama kwa kutokuzingatia masharti ya ufugaji na kutokupata elimu sahihi ya ufugaji.
Tusalie hapo hapo Christopher, mengine tutaendelea nayo baadaye. Roda, labda katika hili eneo tukiwa kabla hatujaondoka kuwasili katika eneo lingine, hebu zungumza kwa sekunde 30 na vijana ambao ni wanawake kuhusu ujasiriamali.
Tukizungumzia swala zima la ujasiriamali, mimi mwenyewe unajua pia nishai kufuga. Na kama ulinisikia hapa wakati nazungumza na mtaalamu hapa, namwambia sijajua ni wapi nakwama. Lakini kikubwa ambacho nimekiona hapa ni ufuatiliaji. Kufuatilia kuanzia yai, kuku ana siku ngapi toka katotolewa, lakini pia utunzaji. Hapa tumezungumzia kuhusu chanjo, anasema tayari hiki kifaranga kina wiki 2 lakini tayari kina chanjo mbili, si ndio? Lakini mazingira ya kawaida kijana sisi tunavyofuga haijulikani ana chanjo ngapi, na kuna yale mazoea kwamba naingia sasa kwenye banda la kuku kama hivi. Unajua mimi wakati naingia hapa kwanza nilikuwa naogopa, kuna yale mazoea kwamba ukiingia kwenye banda la kuku Hivi siwezi nikatoka na nani za kupe, sijui nini vile vidude vya kurukaruka.
Hawaitwi kupe.
Wanaitwaje?
Eti wanaitwaje? Sio kupe, viroboto.
Viroboto, wanaitwa viroboto
Viroboto. Basi naogopa hivi siwezi nikatoka na viroboto, lakini hapa nipo au utitili.
na utitiri.
Nipo hapa kwenye sehemu ambapo ndo hivi vifaranga vya siku 14. Ila sijaona vitu kama hivyo, na najiona nipo sehemu ambayo ni nzuri kabisa, sio kwamba ndo naingia kwenye banda la kuku, sijui kunja sura, sijui nini, hivyo vitu havipo. So.
Safari ya saa kadhaa hadi eneo la Nzuguni B. Hapa ndipo ufugaji wa kuku wakubwa, kanga, sanjari na uwekezaji mkubwa unapofanyika. Huku wafugaji hawa waliokutanishwa na kikundi cha Sumuka wakifurahia maisha, hali ni tofauti kwa Emmanuel Lemenga. Yeye ni mfugaji wa miaka na mikaka. Ingawa hajaonja tamu ya jasho lake, anakiri kuanza kuona manufaa.
Kwa hapa sasa hivi naelekea vizuri jinsi alivyoweza kunielekeza ndugu Christopher, tofauti na mwanzo nilipokuwa nimeanza. Sasa hivi mafanikio nayaona. Kuku anakutoa haraka sana jinsi alivyoweza kusema mwenyewe. Je, kwa mwezi mtu anaingiza 900,000 na 60,000. Hata mfanyakazi wa serikali hawezi kupokea hela kama hiyo. Kwa hiyo kuku wako vizuri. Mimi namshukuru sana ndugu Christopher. Huyo ndo aliweza kunipa kampani, kunitoa Mlali na kunileta hapa Dodoma. Shida kubwa wanachagua kazi za kufanya. Ndio shida kubwa.
Pengine ukosefu wa elimu ihusuyo ufugaji ndio kikwazo kikubwa kwa wanaotaka kuingia katika biashara hii. Vijana mpo tayari?
Mimi naweza nikasema vijana tunaweza. Vijana tumekuwa nguvu kazi ya kukimbia vijijini kwenda mijini, lakini kule kule kuna fursa nyingi sana za kufanya. Kwa hiyo mimi naweza nikasema na kutoa ushauri kwa serikali au kwa vijana kwamba tukutane, tujadili, tuwe na kauli moja ya kwamba vijana hatutegemee ajira, vijana tujiajiri. Mfano kwa vijana wa Dodoma tuna soko kubwa sana la ufugaji wa kuku, bado ni makao makuu ya nchi. Kwa hiyo vijana wengi tunakuwa tunaferi kuanza ufugaji bila kufuata masharti ya wataalamu. Kwa hiyo mimi nawakaribisha vijana wote wa mkoa, wa nje ya mkoa waweze kututembelea sisi Tusumke, ili waweze kupata manufaa tuliyopata sisi na sisi tuweze kuwagawia manufaa hayo.
Mtazamaji, ukiwasili hapa utaweza ukafikiri kama hawa sio wafugaji walioko ndani ya mkoa wa Dodoma, lakini ukweli wa mambo ni kwamba wapo ndani ya mkoa wa Dodoma na si miongoni mwa wale ambao wanalalamika kuhusu masuala mazima ya ukosefu wa ajira. Ni kwa sababu hiyo wameamua kujiingiza katika biashara ama kilimo cha kufuga kuku, na leo hii tupo katika eneo hili la Nzuguni B katika mkoa huu wa Dodoma. Mimi ni Ronald Sonyo, hadi wakati mwingine na mara nyingine.
Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.